Kiasi cha shilingi milioni 100 tumeweza kuongeza pale jengo la OPD, lakini pamoja na upasuaji. Lakini isitoshe, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibamba amepiga kelele bungeni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akaweza kumsikia kwa kuweza kutuletea ambulance mpya katika kituo chetu cha afya cha Mbezi, na ambulance hii itapaki Mbezi, inapaki Mbezi, lakini itahudumia jimbo zima la Kibamba. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kibamba. Lakini kwa upande wa afya pia, ndugu mgeni, Mheshimiwa mbunge Issa Jumanne Mtemvu alienda kupokea, ilikuwa mwezi wa kwanza kama sikosei, vifaa tiba ambavyo alikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Vifaa tiba hivyo ni kwa ajili ya kata ya Mbezi ambavyo baada ya kukamilika kituo cha afya cha Mpigi Magoe ambacho nacho nitakizungumzia kwa kuwa kinaenda kukua hadhi, kinatoka kwenye zahanati na inaenda kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo vifaa tiba hivyo vitakuja katika kituo cha afya cha Mbezi, lakini vingine itaenda katika kituo cha afya cha Mpigi Magoe. Lakini katika zahanati ya Mpigi Magoe tulikuta mazingira kidogo, wakati tunaingia na mheshimiwa mbunge, yalikuwa dhoofu bin taabani. Tuna jengo kuukuu ambalo ni OPD la utawala, lakini mheshimiwa mbunge aliahidi wakati anapita kuomba kura 2020 na akasema atakuja kuboresha. Nichukue fursa hii kumshukuru mheshimiwa mbunge, kiasi cha shilingi milioni 400 zimeenda katika zahanati ya Mpigi Magoe, na pale tumepata jengo la OPD, jengo la maabara na jengo la upasuaji. Tunatarajia kupata kiasi kingine shilingi milioni 150 kutoka halmashauri kwa ajili ya kumalizia zahanati ile ili ipandishwe hadhi na kuwa kituo cha afya. Tunakushukuru sana Wanambezi, Mheshimiwa mbunge Issa Jumanne Mtemvu. Sambamba na hivyo, Mheshimiwa mbunge anaendelea kuboresha zahanati ya Msumi pamoja na umaliziaji wa zahanati ya Msakuzi. CCM oye!